Kulia, umefikaje hapa? Eh?
Ah, shem. Cha kwako ndo cha mke wangu. Alafu na shepu nimeipenda hiyo. Naomba unisikilize vizuri Sada. Mwambie mdogo wako akusanye kilicho cha kwake, hivyo afanye kuondoka haraka sana, kwani muda hautangoja na giza siku zote alisubiri.
Siwezi kumwambia kitu cha namna hii bila sababu. Kama kuna jambo we niambie tu sasa.
Sada, Sada, hili sio tishio, ni onyo la mwisho.
Dada, we dada we. Dada, we dada we. We dada, unaongea na nani huko bafuni? Tena kwa ukali, hadi nimekuwa ndani huko nilikuwa nasikia makelele. Kuna nini? Eh? Eh. Aya, shauri zako.
Tuta? Naam, naam.
Unamwona huko? Nataka nikuagize sehemu.
Sawa kaka, lakini kuna jambo natamani nikwambie. Hebu mwisho iwe leo, na nimekuletea taarifa hizi si kwa majungu, ila ni kwa maisha yako. Huyo binti unayemzunguka inasemekana mume wake ni jambazi. Alafu mtu kama huyo kukondoa duniani si mpaka atumie risasi, ni kugusa tu roho inatoka. Yaani inamaanisha kwamba akikugusa tu chali kakaangu.
Tuta, maneno makali kama haya ni mzigo mzito sana moyoni mwangu, na unaongea kama mtu ambaye anajua kila pande ya moyo wa mtu ambaye hata hujamuuliza jina lake kistaarabu.
Mimi nakujali kakaangu, alafu baadaye nije nilie kwenye kaburi lako kesho? Hapana.
Kuwa na heshima na maneno yako Tuta, kuwa na mipaka unapozungumzia watu. Halafu mimi sio mtoto mdogo kupewa maamuzi kama dawa kumeza, lakini nakusikia na kukusikiliza pia. Sawa, tusiongee sana, maana kwa maneno sikuwezi. Unamwona kuku? Naomba mpelekee Nora, mwambie nimesema kwa ajili ya supu, sio kwa njaa, bali kwa joto la nyumbani.
Kaka, kumbuka huyu ni kuku kaka. Sisi wenyewe hapa tuna miezi karibia 6 hatujala hata nyama. Alafu unachukua kuku mzuri kama huyu nimpelekee mtu.
Tuta, naomba uende.
Migogoro familia, ndugu hawapendani, unayemwamini leo, kesho adui. Dunia ni vita, watu hawaelewani, unayemwamini ana roho ya kishetani, mengine pitia hauoni msaada yani, unayemwamini yeye haaminiani. UzaoWaGiza, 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 UzaoWaGiza.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante za asubuhi.
Safi, karibu.
Asante. Nora, huyu kuku ni mzuri sana. Alafu ni mtamu. Na kuuzia 30 tu tunamaliza biashara.
Si ulitumwa na John wewe? Na alisema kuwa ni ya supu huyo.
Ndio. Lakini Nora, kuna jambo. Kakaangu anahitaji kumhudumia mke wake, maana amejifungua juzi tu. Nora, kwa nini ubaki na mawazo? Hebu niambie moja tu, kama ni kuku ameshiba na anafaa kabisa kwa supu, na kama ukihitaji kuchinja na kuchinjia mimi mwenyewe sasa hivi.
Hivi ni kweli John ameoa?
Kumbe una mawazo wewe mvurugaji wa kijiji.
Tuta.
Sawa, naomba unisamehe, lakini kumbuka, sio kila anayekuletea zawadi anakupenda, ila wengine wanakuja na kisu mkononi kimefichwa kwenye shada la maua.
Unamaanisha nini?
Si kazi yangu kukwambia yote. Kama ukibaki na maswali, muonyeshe mwenyewe.
Imani, mapenzi, usaliti. Imani, mapenzi, usaliti. Migogoro familia, ndugu.
Saada, leo umenishangaza. Hichi ulichoniambia kuhusu Alfa kina maana gani? Hivi yule shemeji yako amekuwa mtu wa ajabu na mtu wa kuua? Yaani mtu kama huyo hastahili kuishi duniani.
Imani, mapenzi, usaliti.
Hebu njoo hapa. John, kuna kitu nataka kujua. Tena nataka majibu leo leo, sio kesho.
Nora, mbona kana kuna moto waka ndani yako? Nini kimekutokea?
Hivi ni kweli umeoa? Na huyo mwanamke ndio umemzalisha watoto?
Nora, maisha yangu sio rahisi kueleza kwa sentensi moja. Na kuna mambo hutaki kuyajua, na hii kwa ajili ya usalama wako.
John, huu ndio usalama kunificha ukweli? Kupokea zawadi zako huku nikishinda na mawazo ya sumu. Nimevumilia ukimya wako na sasa nataka ukweli, hata kama unanivunja moyo.
Nora, kuna wakati ukifungua mlango kunatoa mwanga na kuna wakati kunatoa moto unachoma kila kitu.
Nishajikuta nishalia sana, nishalizwa sana, mapenzi hivi siyawezi,
Usilazimishe Nora.
siyawezi. Imani, mapenzi, usaliti. Imani, mapenzi, usaliti. Migogoro familia, ndugu wapendani.
Ndugu yangu Mika, tatizo umemkashifu shemeji yako.
Jamani,
Kumbe neno moja eh? Na kumbe wewe ndo umenipiga. Dada, dada.
umezungumza vibaya juu ya dada yako na mume wake. Hukustahili kabisa kunyamaziwa. Mika, Mika, si eh? Umepatwa na nini Mika? Samahani Mika, sikutaka kukuumiza. Nahisi kuna mambo yanayoendelea usiyoyafahamu.
Migogoro familia, ndugu hawapendani, unayemwamini leo, kesho adui.
Watoto, mbona haraka haraka? Ona kama unasaidia kazi zao wale.
Kaka, leo sijafurahi kukwambia haya. Leo nilipita ile njia ya mtoni, nikamwona yule Nola akiwa na mwanaume mwingine, tena wamesimama karibu sana, wakiongea kwa sauti asili, na walicheka kama watu waliozoeana. Kaka,
Tuta, wewe ni mdogo wangu, na siku zote mdogo hapaswi kuletea maneno bila mizizi yake. Je, uliona machoko kweli au umeambiwa na upepo?
Kaka, nimeona na sikutaka kukuumiza, lakini ni bora nikwambie mapema kuliko uje ujue vibaya baadaye.
Mdogo wangu Tuta, moyo wa mtu haupimi kwa umbali wa macho yako, na unachokiona leo kinaweza kuwa na maana nyingine tena kesho. Tuta, usiwe mtu wa kuhukumu haraka, na siwezi kumhukumu bila kumuuliza mwenyewe. Tuta mdogo wangu, siku zote heshima kwa maneno ni heshima kwa moyo. Usiruhusu ulimi wako uwe kama upepo wa jioni unaobeba vumbi machoni kwa watu. Tuta, mbona unataka kuongea kitu? We Tuta.
Nishajikuta nishalia sana, nishalizwa sana, mapenzi ya hivi siyawezi, oh, siyawezi. Imani ndogo wengi washandanganya, nishalizwa sana, mapenzi ya hivi siyawezi, siyawezi. Sawa mimi kupenda sana, ila mwenzangu ulinipa jeraha. Imani yangu loweka kwako, malipo yake ukaniumiza. Nikiliwazi nilijichanganya, kukupa moyo ukaenda nao, nikiamini utaulinda, kumbe vipande ukaugawanya. UzaoWaGiza, tafarani, UzaoWaGiza, Wapenzi hawaelewani, uzao wa giza, uzao wa giza, tafarani, uzao wa giza, wapendani, uzao wa giza, hawaminiani, uzao wa giza.
Kupokea zawadi zako huku kini kupokea zawadi zako huku kinishinda kwa nini?
Kwa mawazo ya sumu.
Twende.
Anza mwanzo script mwanzo.
Si ndio nimeanza mkakataa mmeshacheza.
Acha hiyo tushamaliza.
Mwanzo wa script inayofuata. Twende.
Hii inaanza ya John.
Achana hiyo. Twende.
Kwa Nora. Inasema huo ndio usa.
Ghafla.
Hiyo ni wide hiyo. Hivyo hivyo sio mbaya, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Anza tu ai, anza hiyo. Serious? Action.